Mara nyingi tumesikia kwenye televisheni na kwenye redio kuwa ni muhimu kunywa maziwa ili kuwa na mifupa imara na kuzuia matatizo ya kufubaa kwa mifupa. Lakini hii si kweli. Mifupa inahitaji virutubisho mbalimbali, madini ya calcium, vitamini D, vitamini K na protini ili kuwa imara. Aina zote hizi za virutubisho zinapatikana ndani ya mlo kamili ambao unahusisha vyakula aina nyingi nyingi na sio maziwa pekee. Madini ya calcium kwa mfano inapatikana pia ndani ya vyakula kama yogurt, jibini, mboga mboga kama vile spinach, dagaa, maharage na mbegu za mlozi. Lakini pia kukaa kwenye jua kunasaidia kutengeneza vitamin D ambayo ni kirutubisho muhimu sana kwa ajili ya afya ya mifupa yako. Sasa mazoezi ya mara kwa mara kama vile kutembea, kubeba vitu vizito pia husaidia kufanya mifupa yako kuwa imara. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu kuwa japo maziwa yanaweza kuchangia kwenye mlo kamili na kukupatia kiasi fulani cha virutubisho vinavyohitajika kwa mifupa imara, lakini kunywa maziwa pekee tu sio suluhisho la kupata mifupa imara. Kama unataka kuwa na mifupa imara, yapo mambo kadhaa ya kufanya na sio kunywa maziwa peke yake. Kula vyakula vyenye virutubisho mbalimbali, fanya mazoezi na zingatia mfumo bora wa maisha. Kwa mfano, epuka kuvuta sigara lakini pia punguza kiasi cha pombe unayokunywa. Kama una wasiwasi wowote kuhusu afya ya mifupa yako au kuhusu mlo wako, ninakushauri uonane na daktari ili kupata ushauri zaidi kwa ajili ya afya yako. Au sio? Yeah. Usitegemee kula maziwa peke yake.